Sasa Maalim, ningependa nikuulize moja kwa moja, unagombea urais Zanzibar? Na kama jibu lako ni ndio unagombea, ni nini hasa unataka kufanya?
Kwa kweli niseme kwamba haikuwa rahisi kufikia uamuzi, sababu ilibidi kwanza nishauriane na viongozi wenzangu katika ACT, nishauriane na familia, lakini vile vile kujua hasa wananchi wanahisi nini, na nika commission a team ili wafanye waangalie tu nini mawazo ya wananchi kwamba niendelee kugombea ama nisiendelee. Bahati njema kwamba the majority napiga kura Zanzibar wakasema Maalim aendelee, hatuoni mtu mwingine kwa sasa. Kwa sababu hiyo basi nimeamua nitaendelea na nitachukua fomu na nitagombea. Na programu yangu kwanza, nasema jambo kubwa kwa Zanzibar ni kuwaunganisha Wazanzibari. Na kwa kweli mimi niwe rais wa Wazanzibari wote. Nimechaguliwa na ACT, lakini nikiwa rais nitakuwa ni rais wa Wazanzibari wote. Maana yake nini hiyo? Maana yake ni kwamba kila mmoja nitahakikisha anapata haki yake zote, lakini nitapiga vita sana suala zima la ubaguzi, ambapo sasa hivi serikali ya Dr. Shein wanalipalilia, wamelifanya ni suala ambalo ni rasmi. Wameunda chombo wanaita JSO. Hichi mtu yoyote akiomba kazi, na hata kama kwenye interview ukafanya vizuri, kwanza lazima hii JSO imfuatilie mpaka kwenye kijiji chake, waone kwamba je, huyu kijana huyu anaomba kazi yuko chama gani? Lakini pili, hata kama yeye ni CCM, je, wazazi wake, babake na mamake? Na kwa misingi hiyo haendi kwa ajira tu, hata kwenye hii kutoa vitambulisho vya Mzanzibari mkazi. Kuna watu wengi kutoka Pemba kwa Unguja wananyimwa vitambulisho kwa sababu ni Wapemba tu. Kwa hiyo wanasema serikali ambayo mimi nitaiongoza, na by the way nitaunda serikali ya umoja kitaifa kama katiba Zanzibar inavyoelekeza. Dr. Shein haikufuata katiba. Kwa hiyo tukasema katiba hii si halali. Leo namchagua makamu wa pili wa rais, ukimuuliza makamu wa kwanza kwa wapi, hana jibu. Kwa hivyo nasema alipokuwa Karume ni rais wa Zanzibar tulifika mbali. Watu waliacha uhasama kabisa kabisa. Ungeshangaa bwana, unakwenda kijijini wana kamati ya maendeleo pale, basi utakuta ile kamati ile kama mwenyekiti ni CCM, katibu atakuwa CUF wakati ule. Na hivyo hivyo kama mwenyekiti ni CUF, katibu atakuwa CCM. Kwa hiyo ndio kuna vizuri mpaka kwenye vijiji washasahau mambo ya ubaguzi, lakini Dr. Shein kaja kurudisha upya ubaguzi. Kwa hivyo hili ni swala ambalo mimi
Na Dr. Shein mwenyewe Mpemba.
ni Mpemba, kazaliwa Chokocho. Kazaliwa Chokocho na Wapemba wanamshangaa sana sana sana. Lakini ukiachia hayo, mimi nasema ajenda yangu kubwa ni kujenga uchumi, nikitambua kwamba Zanzibar ni kisiwa. Ni tofauti uchumi wa bara na uchumi wa Zanzibar. Uchumi wa bara unategemea resources, madini, kilimo. Lakini Zanzibar kwa kweli uchumi wake lazima uwe ni huduma. Tunakusudia kutoa huduma na kuimarisha huduma. Kwa hiyo tunasema nakusudia kama nitakuwa wananchi watanipa ridhaa zao, tujenge bandari kubwa ya Zanzibar, a very efficient, lakini vile vile iwe supported na airport kubwa ambayo kwa kweli Zanzibar inaweza kuwa ni kituo cha biashara.
Meli zinazotoka kaskazini huko zinakuja mpaka Zanzibar, na bidhaa zinashusha, zinawakia, zinaondoka, na hivyo wanakuja kusini ni hivyo hivyo, wanashusha wanakwenda zao. Na vile vile nafikiria vitu kama kuwa ni huduma, kwa sababu eneo hili letu sasa hivi inaonekana kuna gesi na mafuta. Kenya yapo, Msumbiji yapo. Kwa hivyo kuna services ambazo zitakuwa zitokelee kwa makampuni hayo ambayo yanachimba mafuta. Kwa hivyo tutaimarisha services hizi Zanzibar, isiwe ni lazima ni Dubai, ile service azipate hapa hapa kabisa. Na kama unavyojua jenerali kwamba Zanzibar, Wazanzibari wana historia kwa enterprising sana sana. Kwa hivyo tutatumia yale maumbile yao ya Zanzibar kwa encourage wawe watundu zaidi katika kujenga. Kwa hivyo ukishamaliza mambo ya umoja na uchumi, lakini vile vile huduma za kijamii ni muhimu sana, hasa afya. Sasa hivi hali ni mbaya sana Zanzibar. Hiyo hospitali inaitwa hospitali ya rufaa, ukienda kwenye ward nadhani kwa chooni kabisa kabisa, hakuna maintenance, hakuna chochote, hospitali hakuna discipline. Kwa hivyo tutajaribu kutoa huduma za kisasa kabisa za afya ili watu wetu wapate kuhudumiwa vizuri. Na vile vile upande wa elimu, nasema kwamba serikali iliyopo nasema wamefanikiwa vijana katika nini, wamefanikiwa kwamba ile lengo lao la kuingiza vijana katika shule darasa la kwanza wamefanikiwa, lakini kuna wengi wanasema lengo wamefanikiwa, lakini kuna wengi ambao hawapati nafasi, wananyimwa haki yao hiyo. Kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Mtanzania, mtoto wa Mzanzibari ambaye anakoseshwa haki hii ya elimu. Lakini haitoshi, sasa hivi huduma ya elimu yenyewe ni hivyo wako, lakini can you imagine darasa moja na vijana mpaka 100, 150. Hebu niambie wewe mwalimu atasomesha vipi? Kwa hivyo tutakuwa na kazi kubwa ya kujenga madarasa mengi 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 ili ku accommodate vijana wote, ili kila mmoja apate haki hiyo. Lakini na quality of education tutaangalia mitaala ilivyo na tushapa wataalamu waanze. Kwa hivyo tutakuwa na mitaala ambayo yanamjenga mtoto akimaliza daraja lolote lile aweze kutegemea. Kama kamaliza darasa la 7 aweze kutegemea. Kama kamaliza form 2 aweze kujitegemea. Kama kamaliza form 4 au form 6 hadi hakupata nafasi ya kwenda juu aweze kutegemea. Kwa hivyo tutabadilisha, tutafanya reform kubwa katika elimu. Hayo ndio mambo ambayo yamo katika moyo wangu na ilani yetu itaeleza hayo.
Maalim, nakushukuru sana na tutaonana baada ya uchaguzi.
Asante. Asante sana. Tunaona kabla kabisa. Watu kuja Zanzibar.
Sasa atakuja.
Sawa.
Atakuja.
Asante.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Nakushukuru sana.
Haya.
Nakushukuru, nakushukuru.
What else you need? They feed you dirt, so don't bite it, black and grit your teeth. If you shy,